Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mtetu mkutana kupitia taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Paula lakini vile vile Marioo. Juma Lokole ninaweza kusema kwamba ni shabiki namba moja wa penzi la Marioo pamoja na Paula, kwa sababu kila kukicha yeye tu ndo anaonekana kuzungumzia hili penzi, yeye ndo anaonekana kusifia hili penzi, yeye ndo anaonekana kwa posti sana, yeye ndo anaonekana ni mtu ambaye anafurahishwa kuona Paula yupo na Marioo. Watu wengine mastani kama vile wamelifungia kioo hili penzi, bora hata kipindi kile ambacho Paula alikuwa na Fahyma, watu wengi tulikuwa tunaona sorry, alikuwa na Rayvanny. Watu wengi tulikuwa tunaona wakimsifia Rayvanny, wakimsifia pia Paula kuwa yupo na Rayvanny. Lakini sasa hivi toka Marioo gundulike na itambulike na ikatangazwa official kwamba ni wapenzi, tunaona mtu mkubwa au mtu mbea ambaye anakazana na kushughulika na hili penzi si mwingine ila ni Juma Lokole tu. Kila kukicha atakuja na hii story, kisha atakuja na nyingine hivyo. Yani mtu ambaye anafanya promotion kubwa ili penzi liweze kusikika, liweze kusifiwa kwenye mitandao ya kijamii. Huenda watu wasema kwamba itakuwa mwamba ameshalipwa pesa kidogo na Marioo ameshapewa pesa aweze kuwasifia, aweze kuwa promote, aweze kufika mbali zaidi. Unajua mjini hapa sasa hivi kikubwa ni kuzungumziwa. Mtu anafanya tukio ili aweze kuzungumziwa, atrend kwenye mitandao ya kijamii, watu wamuone kwamba jamaa ana matukio mengi, hapoi, hatoi kwenye mitandao, hatoi kwenye midomo ya watu. Kwa hiyo huenda ndo anachokifanya Marioo, amempatia pesa Juma Lokole aweze kupromote hili penzi. Sasa kuna picha hapa inaonekana mwanadada Paula ameweza kuletewa zawadi ya maua. Wanakuambia nipeni maua yangu ningali nikiwa hai kwanza. Kwa hiyo yeye bana analetewa maua, lakini watu wanakuambia zawadi kama hizi za maua zishapitwa na wakati, kwa sababu sasa hivi watu wanachokiangalia ni pesa zaidi, na kuleta maua jamani, haishapitwa na wakati. Maua wapelekee nyuki huko, lakini sisi tunachokitaka ni pesa tu na sio maua. Juma Lokole ameweza kuposti picha ya Paula akiwa ameletewa zawadi ya maua na mpenzi wake. Akaja akasema kwamba unakumbuka mara ya mwisho ni lini mpenzi wako kakupa zawadi? Unakumbuka ni lini mara ya mwisho mpenzi wako amekupa zawadi? Kwa hiyo lakini zawadi yenyewe ambayo nazungumzia hapa, huyu unaona ni maua tu, ni maua tu, maana yake ni kama nyuki. Maua mengi kaletewa zawadi bidada, kapendeza kweli kweli, anafurahi yuko ndani ya mchuma, toka kwenye gari yake ile. Unajua Paula huwa na gari yake pia ambayo alinunuliwa na mamake, licha kwa watu wasema kwamba gari lenyewe ni la mchongo, lile gari alinunuliwa na mwanaume, lakini mamake akajifanya kama vile yeye ndo amemnunulia binti yake. Huyu hapa kaja mwambia kwamba yani huyu binti hakajionei hata huruma, katatumika we mpaka katakuja kushtuka kameshatumika vya kutosha. Mbona wewe ni mrembo tu mzuri, umri wako pia ni mdogo, ungetulia ukaolewa, ungeachana na hizi mambo za harakati za wanaume. Jamani, kaa utulie mpenzi, hakuna maisha mengine, maisha ni haya haya. Ushauri wangu wa bure ndo huo, ushauri wa bure kabisa. Nimempa huyu mtoto jamani, sitaki povu, sitaki mtu aje kwenye komenti yangu aanze kunitukana, ila mimi nimemshauri mdogo wangu Paula atulie. Wasa kwamba sema wewe kiazi watasema mtamu, maana tukisema sie mhogo tunawasha. Wasa kwamba yani akifika miaka 30 atakuwa ameshatumika sana, anabadilisha wanaume mno. Yani kwa mastaa ambao tunawafahamu kashatembea na watu kama watatu, Marioo, Jux, Rayvanny pamoja na Harmonize. Ni wanne sasa jamani, wanne sasa kama sio watatu. Maana hapa umetaja Marioo, Jux, Rayvanny pamoja na Harmonize, watakuwa ni wanne. Wasa kwamba mamake hana akili, ndio maana anamwacha mtoto afanye kile kitu ambacho anakitaka yeye, lakini anashindwa kumdefense na kumlinda ili aje aolewe kwa heshima kubwa. Anamwachaniza. Mambo ya mtandao yatakuja kuharibu hawa watoto jamani. Wasi kwamba wewe pia umetumika pia, acha kumwongelea mtoto wa watu. Kama na wewe pia umetumika, kaa kimya, funga mdomo wako. Wasema una hakika gani? Wala una uhakika? Wala sikusema vibaya, mbona umeumia sana? Au na wewe ni mojawapo ambao mnatembea na wanaume mkiwa bado mko watoto wadogo. Badilikeni, mtakuja kuumia bure. Acheni hizo mambo. Sasa kuna zawadi za serious na zawadi za futuhi.
Mimi nilishapewa crown ila daily na anapanda bodaboda. Wasi kwamba guys, natafuta mwanaume, okay. Wasi kwamba Paula anapungua usoni, uso wake hauna furaha kabisa. Afya ya akili inazidi kunyong'onyea, inaonekana kabisa yuko tu kule analazimisha kwamba yuko na mwanaume ili kuonyesha ame move on kutoka kwa Rayvanny, lakini ukweli ni kwamba inaonekana anateseka sana. Kwa sababu kumbe umemwona anakongoloka kabisa, wala hana nuru tena usoni mwake, havutii, inaonekana kabisa bado hajaridhika kuwa na huyu mwanaume Marioo, anaumia na penzi la Rayvanny. Ukweli ndo huo, ukweli usiopingika ndo huo. Wasema for sure, kupigwa miti na kila aina ya mwanaume unahisi kazi ndogo, lazima atakongoloka tu na anazidi kujaibisha mwenyewe, anazidi kuharibikia. Mimi niko hapa, tutakuja kushuhudia mambo mengi sana mbeleni. Wasema mimi ni yatima wa mapenzi, zawadi nazionaga tu humu Insta kwa watu wengine. Mimi sijawahi kufurahia kabisa kuwa na mpenzi nikaletewa na zawadi juu. Wasema nikajinga haka kalikataa shule ili kaje kufanya mambo ya kijinga kijinga tu na kanafurahia sana. Endelea Juma Lokole pia kumwaminisha huyu ndugu yako, atakuja kuaibika baadaye na atakumbuka muda tayari utakuwa umeshakwisha. Wasema enzi ya IST labda ndio mwisho nilivyozionaga zawadi. Maana sasa hivi tumeshaachana na zawadi sizipati, maskini wa Mungu, nipo nipo tu. Wasema njaa tu hamna mapenzi hapo. Sijui Marioo mwenyewe ndo anahitaji raha ya muda mfupi, maana sidhani kama watadumu hata miezi 6 hawa. Wasema he, kumbe huwa inafikia hatua mnapeana zawadi, mimi hata headaches sijawahi pata. Wasema kwamba Paula kaanza kupungua kisa Rayvanny, kachanganyikiwa kabisa. Mimi ninavyoona hizi drama zinazoendelea humu Insta na mafutui, kuna mtu atakuja kufa kwa pressure na msongo wa mawazo, halafu sisi tunaona kama ni kawaida. Jamani, huyu anaonekana kabisa hayuko sawa, yaani sasa hivi ana msongo wa mawazo sana. Huyu binti inaonekana hayuko sawa, hayuko sawa. Wasi kwamba aliyataka mwenyewe, acha pambane na hali yake, kila moja atakufa na mzigo wake. Huyu binti bado ni mdogo, kajiingiza kwenye madrama ya watu wakubwa, acha pambane nazo, atajua hajui. Sisi yetu ni macho tu, tunaendelea kutazama hii Telemundo inaishia wapi. Pole yake, lakini aliyataka mwenyewe, acha pambane na hali yake. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi. Ciao.